Israeli walikuwa na manabii wangapi? Ukitoa wana manabii. Taifa zima. Ukitoa wale wana wa manabii wale. Lakini nabii alikuwa ni Elisha, Elia peke yake. Sikiliza nchi ilivyotikisika. Peke yake. Anasema mvua haitanyesha miaka 3. Anaondoka. Anasema kesho mvua itanyesha. Niiteni mabali wote. Peke yake.
Ukisikia alikuweko nabii mmoja nchi ikatikisika, manake ni nabii aliyeamua kuwa na picha ya Mungu halisi. Wewe si unaongea mahubiri wewe? Wewe uko kundi gani? Wewe uko kundi gani? Kama wewe ni mtu wa Mungu wa kweli, nchi singetikisika? Kwani nchi isitikisike? Lioga, lioga, maovu nayaona, waovu na waona, lakini unawafumbia macho. Wanapotokea watu kama kina Mbarikiwa wanatokea wazi wazi kutaja uovu. Mnaongea kauli ambazo kwa sehemu kubwa ni za kishetani na za kipepo, kwamba mimi sio mwanaharakati. Sio mwanaharakati, ndio maana umebakia wa kawaida mwepesi. Umebakia unakusanya tu visadaka. Wenzako hawakuwa na shida na hivyo, wasome au unaoita wewe manabii. Nabii wa kweli, nabii wa kweli. Sio unafanua tu nabii wa kweli, ishi wewe. Kwani wewe si unaiamini Biblia hii? Ishi wewe
Paulo alikuwa anapiga injili mpaka taifa inatikisika. Taifa. Nchi inatetemeka hivi. Inabidi watume askari wakamkamata. Na wakimkamata walimpeleka mbele ya Agripa. Akamwambia Agripa, uishi milele. Najua wewe ni msomi. Lakini nimekamatwa hapa kwa sababu ya matumaini ya Waisraeli. Anamaliza hotuba yake, Agripa anasema huyu jamaa hastahili kufungwa. Nadhani ana mpango wa kunibadilisha kuwa Mkristo.
Baba, tunamsoma huyo Elia unayemtolea mfano, mzee wa upako. Ndio Elia huyo nabii, sasa unamtolea mfano. Kama unaamini katika Elia, kwa nini huamini katika watu wa Mungu walioko sasa kupinga dhuluma na uonevu unaoendelea kwenye jamii? Kama unaamini akina Paulo walisimama mbele ya mfalme Agripa na wakaongea, wakaunguruma katikati ya ikulu, katikati ya wafalme, mbele ya mfalme Agripa, mbele ya mfalme Festo, unaamini hayo? Kwa nini uamini akina Mbarikiwa kuongea dhuluma?
Amen. Lakini mimi sijaitwa kuwa mwanaharakati.
Mtu asiye mwanaharakati pekee, asiye mwanaharakati ni marehemu, mtu aliyekufa au taila. Mungu mwenyewe ni mwanaharakati. Biblia yote hii unayoiona, yote hii, yote ni harakati za Mungu kufunua wanadamu wanatakiwa waweje.
Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Kwa sababu ufanyaji, mimi sio mwanaharakati. Watanipiga mawe bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu. Wakristo Biblia hawajui, ndio maana mnasali Jumapili. Sababu kwa sababu unasali Jumapili ndio, sasa ufanyaje? Si mnasali Jumapili. Mimi sio mwanaharakati. Napigania lakini
Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na leo niongelee kwamba ubiri wa design kama hii ya kina mzee wa upako ni ubiri ambao unatafutiza vimaneno fulani vya kuwafurahisha watu, kuwaburudisha watu, kuwafanya watu waone kweli wewe ni mhubiri wa kweli, lakini hata maana ya ubiri wa kweli ni nini mnakuwa aidha hamuijui au hata kama mnaijua hamjaamua kuiishi. Takuwekea ka clip ka mzee wa upako ambako okay, clip zake nyingi niliwahi kutoa clip moja nikasema mzee wa upako anabadilika kama kinyonga. Clip zake nyingi leo anaweza kaongea hili, baada ya muda kwa propaganda na vitu kama hivyo anabadilisha, anaongea kitu kingine. Sasa ni maneno ambayo yanaweza yakapelekea watu wengine wawe kwenye hatari. Yaani kwa mfano, baada ya mchungaji Mbarikiwa kuonekana amempinga au ameongea kinyume na kauli za mzee wa upako, basi akatokea kijana anaitwa Isaya Benson Mwakilembe Kwamba bwana Mbarikiwa unatakiwa upingwe sana, umemtukana mzee wa upako. Sasa kwanza kitu ambacho Lusekelo alisema kwamba yeye sio mwanaharakati wala hashindani au hapingani na mamlaka. Uhubiri wa kweli ni kunyoka kwenye uhalisia, hata kama mwenye mamlaka hatapenda, hatafurahishwa na uhalisia. Huo ndo uhubiri wa kweli. Kwenye hii klipu hii Lusekelo, msikize hapa, kuna clip na kuwekea hapa, msikilize anacho.
Mvua hainyeshi. Sikutafuna maneno. Mamlaka inasema mvua itanyesha kesho, mimi nikasema hainyeshi. Sikutafuna nini? Maneno.
Kwenye hii klipu Lusekelo amesema kwamba mamlaka za hali ya hewa zilisema mvua itanyesha kesho, wewe ukasema haitanyesha. Huko ni kufanyaje huko? Sio we hapo hujapingana na mtu hapo, wewe yani umefanya sawa na mamlaka ilichotaka, kwa sababu ndicho sasa mnachokiita kuwa ni propaganda. Unashindana na mamlaka, wewe tii mamlaka. Wewe hapo uliitii mamlaka. Haya, kwenye mahubiri yako haya kuna mahali umesema kwenye mahubiri yako haya umesema kwamba Elia alikuwa nabii mmoja katika Israeli, ila nchi ilitikisika. Nchi ilitikisika manake mtu wa Mungu kazi yake ni kunyosha mapito, kazi yake ni kunyosha njia. Ndio maana nchi ilitikisika kwa Elia mmoja. Haya, huyo Elia unayesema nchi ilitikisika, alienda kuongea na walevi wa pombe fulani mahali fulani mtaani hivi. Sio alienda kuongea na mfalme katika wafalme hapa. Elia nchi alikuwa nabii mmoja, nchi ilitikisika. Kama wewe huamini katika akina Elia, kwa nini unawahubiri? Kwa nini unawataja akina Elia kwenye mahubiri yako? Kama wewe mahubiri yako, maono yako na uhubiri wako kiujumla, unaona Elia alikuwa sio mtu wa Mungu wa kweli. Kwa sababu Elia alikuwa anashindana na wafalme. Elia alikuwa sio kiumbe fulani kama nyie tu bendera fuata upepo, mnageuza geuza kauli, mimi sio mwanaharakati. Hamna. Huyo Elia unayemsema alikuwa mwanaharakati, ndio maana alikuwa anapinga uonevu, anapinga ubaya, anapinga jambo lilofanya. Hapana. Sikia nikusomea hapa habari za Elia. Wewe unasema mimi sio mwanaharakati. Unazungumzia Elia yupi? Sikia hii. Wafalme wa Kwanza 21. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Mjezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Hapo akasema Naboth, Ahabu akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboth hapa akakataa. Mstari wa 3, Naboth akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile, aliloambiwa na Naboth Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Mke wake alipokuja akasema, ni swala hilo tu, hamna shida, tutapanga mpango wa kumuua Naboth. Mpango ukafanikiwa, Naboth akauawa. Mstari wa 17 tunamsoma huyo Elia unayemtolea mfano, mzee wa upako. Ndio Elia huyo nabii. Sasa unamtolea mfano. Kama unaamini katika Elia, kwa nini huamini katika watu wa Mungu walioko sasa kupinga dhuluma na uonevu unaoendelea kwenye jamii? Kama unaamini akina Paulo walisimama mbele ya mfalme Agripa na wakaongea, wakaunguruma katikati ya ikulu, katikati ya wafalme, mbele ya mfalme Agripa, mbele ya mfalme Festo, unaamini hayo? Kwa nini uamini akina Mbarikiwa kuongea dhuluma? Na kwa sababu hiyo ndio unaita mimi sio mwanaharakati, manake wewe unatuma kakijembe fulani kwamba hao akina Mbarikiwa wanaharakati hao. Wewe kama unaamini kwa akina Elia, akina Paulo, kwa nini huamini akina Mbarikiwa kuishi kwenye njia za akina Elia, Au Biblia ndo Biblia ambayo iliandikwa tu ili ziwe hadithi fulani za paka na panya? Sikiza 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukakutana na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Manake mtu wa Mungu wa kweli, wa kweli alikuwa ni upanga, ni kisu ambacho akiongea wafalme wenye mamlaka, wenye vyeo wanaogopa, wanaogopa. Mtu wa Mungu wa kweli, mtu wa Mungu wa kweli sio hivi. Huwezi ukamtenga mtu wa Mungu na kuongea dhuluma na uonevu, huwezi hata siku moja. Hapo hawi tena mtu wa Mungu, hapo anageuka kikaragosi cha watawala, kama ambavyo wahubiri wengi mmeepuka njia ya kuongea uhalisia wa uonevu na neno la Mungu. Uhubiri mmegeuza ni zana ya kukambia watu sadaka na kuona mzee wako hapo unahubiri, unahubiri, baada ya hapo mtu anakuja anatoa sadaka. Uhubiri ni zana ya kutafutia kile ambacho vijana wanaita maokoto, lakini uhubiri kabisa kabisa ni kifo. Uhubiri kabisa kabisa ni kifo, kwa sababu huwezi ukamwambia mbaya kuhusu ubaya wake na huyo mbaya asichukie. Hubiri kabisa kabisa ni kifo, ni maangamivu, ni vita. Sasa Ahabu anamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Sasa hebu jaribu kuona kwa mfano kwenye mazingira kama haya, Eliya ni mwanaharakati, sio mwanaharakati? Huyu anapingana na mfalme huyu, tungemwita jina gani? Anapingana na maneno, yani huyu mfalme ameua atamalaki. Mfalme na mke wake wamepanga mpango wa huyo atamalaki. Sasa mimi sio mwanaharakati. Mwanaharakati? Wewe sio mwanaharakati. Mwanaharakati. Sasa unaposema mamlaka hali ya hewa ilikwambia vitu fulani wewe ukapinga, hizo sio harakati. Hautafuti jambo fulani lionekane, lijulikane, usahihi wake uwe kwa namna fulani kwa jamii, sio mwanaharakati. Mwanaharakati ni mtu yoyote anayekuwa anatafuta jambo la aina fulani lifanikiwe katika jamii, jambo la aina fulani liwe baya liwe jema. Mwanaharakati huyo anakuwa na jina la mwanaharakati. Wewe sio mwanaharakati mpaka hapo. Mimi nikwambie mzee wa upako kwamba achana na ubiri wa kutafuta watu wa kuangalie, ubiri wa kuundaunda vimaneno fulani, kugeuza geuza vimaneno ili tu uonekane wewe unahubiri vizuri. Hapana, unakuwa unafanya ubiri wa kipepo na kishetani. Ni ubiri wa kishetani tu, sio ubiri huo. Mimi sio mwanaharakati. Maneno yako mwenyewe yanajipinga, maneno yako wewe mwenyewe. Staili kama hiyo ya kuhubiri, kama una ya kuhubiri kakae tu nyumbani. Achana na mambo ya kuhubiri, unahubiri tu vimaneno fulani vya kupanga ili watu wakushangilie. Si ndio wale wako wanasema Elia nabii mmoja, nchi ilitikisika. Nchi ilitikisika. Wewe unatikisa nchi hapo. Unajua kwa nini hautikisi? Hautikisi nchi kwa sababu muoga, lioga. Unaona maovu lakini hauongei. Elia nchi ilitikisika kwa sababu alikuwa ni chuma, ni upanga, ni rungu la Mungu. Nasikia kina Yeremia, ni rungu la Bwana. Mimi wewe huu rungu langu na silaha zangu za vita. Sio wewe huu mtu wa kuombea mema watawala kila muda. Hamna. Ukisikia alikuweko nabii mmoja nchi ikatikisika, manake ni nabii aliyeamua kuwa na picha ya Mungu halisi. Wewe si unaongea mahubiri wewe? Wewe uko kundi gani? Wewe uko kundi gani? Kama wewe ni mtu wa Mungu wa kweli, nchi singetikisika? Kwa nini nchi isitikisike? Lioga.
Lioga, maovu nayaona, waovu na waona, lakini unawafumbia macho. Wanapotokea watu kama kina Mbarikiwa wanatokea wazi wazi kutaja uovu. Mnaongea kauli ambazo kwa sehemu kubwa ni za kishetani na za kipepo, kwamba mimi sio mwanaharakati. Sio mwanaharakati, ndio maana umebakia wa kawaida mwepesi. Umebakia unakusanya tu visadaka. Wenzako hawakuwa na shida na hivyo, wasome au unaoita wewe manabii. Nabii wa kweli, nabii wa kweli. Sio unafanua tu nabii wa kweli, ishi wewe. Kwani wewe si unaiamini Biblia hii? Ishi wewe, unajiita mzee mzee na miaka 30 kwenye imani. Ndio, una miaka 30, miaka 30 iliyozaa nini? Miaka 30 isiyo na mshindo na mtikisiko kwenye jamii yako. Hakuna hata mtu anayejua kwa wewe ni miongoni mwa watu wa Mungu, miongoni mwa watu ambao waovu wakikuona wanakimbia mjini. Mjini wanatetemeka, wamekuona wewe mzee wa upako. Upako wa kukamlia sadaka, upako upi? Mzee wa upako, upako wa kukamlia sadaka. Ungekuwa na upako, sio wafalme wangetishiwa na huo upako na nguvu na huo uwezo wa Mungu. Ungekuwa unaongea neno moja kwamba acheni kutenda mabaya, msipotenda litawatokea 1, 2, 3. Huo ndo upako. Ndo upako, sio upako wa kutishia walevi fulani na kwenda kukamlia sadaka. Mimi ni transformer, transformer, badilisha, badilisha nao wengine, sambaza umeme na kwao. Transformer anasambaza upako kwa watu tu fulani, watu tu fulani wazembe wazembe. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, kiwa kwenye hatari kubwa ya kutena gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hakika kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, na kila palipo paruzwa pata sawazishwa. Tuko kusawazisha kila panapo paruzwa katika neno la Mungu na katika unabii wa Biblia. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana yu karibu na kuja. Mara natha.